Kwa majina anaitwa Inspekta Loveness Mtemi, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto, napatikana ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Niko hapa mbele yenu kutoa mada ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni ile hali ya kudhamiria kutumia nguvu, mabavu, kutishia au kufanya ukatili halisi dhidi ya mtu mwenyewe, mtu mwingine au dhidi ya kikundi au jamii ambayo unaweza ukasababisha majeraha, kifo, madhara ya kisaikolojia, kuathiri makazi au maisha ya mtu au kumnyang'anya haki au uhuru wa mtu. Hiyo ni maana ya ukatili iliyotengenezwa na huu ambayo walitoa mwaka 2002. Lakini kuna aina za ukatili. Kuna ukatili wa kipigo, kuna ukatili wa kisaikolojia, kuna ukatili wa kingono, kuna ukatili wa kiuchumi. Tunaona kabisa leo Flora ametukutanisha mahali hapa. Kuna mahali alifanyiwa ukatili, lakini kuna mahali alishikwa mkono akasimama. Leo hii ni waombe ndugu zangu, mtusaidie kutoa taarifa za vitendo hivi vya ukatili. Tunaona madhara ya ukatili, tumeona kuna wengine wanaweza wakafa, kuna watoto wadogo wanabakwa, na ndivyo vitendo vingi sana vinavyofanyika kwa maeneo yetu. Mtoto tunajua ni yule anayeanzia mwaka 0 mpaka miaka 18. Leo mtu mzima anaamua kumfanyia mtoto ukatili, mtoto wa kike wa miaka 4 anambaka. Fikiria yule mtoto, kwanza kisaikolojia atakuwa ameathirika, pili afya yake haitakuwa iko sawasawa. Tumeona wengine wanalawitiwa na kubakwa. Hivi vitendo vinamfanya yule mtoto anakosa confidence. Na kibaya zaidi, wanaofanya ukatili ni watu wanaotuzunguka, watu wa karibu ndio wanaofanya ukatili. Nilikutana na kesi mmoja, kijana ameajiriwa kwa ajili ya kuangalia kuku nyumbani, lakini mtoto amerudi shuleni, wazazi wako kazini, mtoto ana miaka 6 alimbaka, alimsababishia maumivu makali. Fikiria sasa, wazazi wanaamua kumaliza zile kesi nyumbani, mnamuathiri sana yule mtoto anayefanyiwa vitendo vile vya ukatili. Hawezi akawa na confidence darasani, ustawi wake wa akili hautakuwa sawasawa, afya yake ya akili itakuwa haiko sawa, kwa sababu tu ya kile kitendo kimoja alichofanyiwa na yule mwanaume au mtu mzima aliyeamua kufanya kwake ukatili. Kuna huu ukatili wa kutelekeza familia. Wazazi au wanaume wameona ni kitu cha kawaida kabisa kumtelekezea mama mtoto. Kesi za wanawake kutelekeza watoto tunazipata, lakini hasa wanaume. Na anaona kuleta matunzo kwa yule mama ni kufanya hisani na sio wajibu wake. Leo tuambizane, hivi vitendo unamwathiri yule mtoto kisaikolojia. Kila mtoto anatamani kulelewa na babake na mamake. Endapo leo anamuona mama yuko peke yake, baba hayupo, yule mtoto anaanza kuwaza, kwani mimi babangu yuko wapi? Kwani alikwenda wapi? Kwa nini mimi sina baba? Yaani kuwaza kule tu kunaweza kukamfanya yeye ustawi wake usiwe vizuri. Hivi vitendo vya ukatili tunaona kabisa kisaikolojia, aliyefanyiwa ukatili anaweza yeye akaja akawa katili sana baadaye, au akawa anaendelea kufanyiwa vitendo vya ukatili. Kuna wale wa mama na wa baba wanaoamua kugombana mbele ya watoto wao, pale wanafanya ukatili kwa sababu tunajua kabisa rafiki wa baba, mtoto wa kike akiwa na umri wa 0 mpaka miaka 6 ni rafiki sana wa baba, na mtoto wa kiume akiwa na umri huo huo ni rafiki sana wa mama. Fikiria yule mtoto anaona baba yake anapigwa au mama yake anapigwa hadharani, unamwathiri sana yule mtoto. Anaweza akafika baadaye Akasema sitamani kuolewa kwa sababu tu alikuwa anaona mama yake au baba yake akifanya vitendo vya ukatili mbele yake. Kwa hiyo wale wazazi wanaoamua kugombana kwa faida zao, kwa sababu ameamua tu kugombana na mume wake na mke wake, lakini mbele ya watoto ajue kabisa anachokifanya ni kumwathiri yule mtoto wake. Atakuwa ataona maisha ya kugombana hadharani mbele ya watoto ni kitu cha kawaida. Kibaya zaidi, tumeona madhara hapa, unaweza ukampiga mwenzio akafa. Tunakutana na kesi hizi, wivu wa mapenzi, mtu ameamua kupigana, amemwekea sumu mke wake na mwisho akafa. Lakini kumbe tu alikuwa akiona vile vitendo vya ukatili vilivyokuwa vinafanyika. Huwa nawaambia watu, nilisoma judo na karate kwa sababu tu nilikuwa naona kuna wanawake wanaopigwa na waume zao, na nikawa nawauliza, kwani wewe unashindwa kumrudishia? Nilipokwenda chuoni nilichagua kusoma judo na karate ili mume akirusha ngumi mimi ni block alafu nirudishe. Sasa kama kila mwanamke atafanya hivyo, ina maana tunajenga taifa ambalo ndoa zile haziwezi kuwa na amani, kwamba wengi wameathirika sasa, wameona kwamba kupigana ni kitu cha kawaida, au anajihami anaamua kufanya ukatili kwa mume wake. Tunakutana wengine wanamwagia mwanaume maji ya moto, asilimia nzima ya mwili inaungua, kisa tu aliwahi kuona anajihami kwamba mimi mwanaume akinifanyia hivi na mimi nitarudisha. Au wanaume wengine walikuwa wanaona mama zao wakipigwa, anasema nitakapooa mimi mke wangu nitakuwa ndio tabia yangu. Kwa hiyo vitendo hivi vya ukatili vinaendelea katika jamii zetu.